Habari ya Dominika, karibu sana kwenye Habari Wikiendi kutoka hapa AzamNews. Tuanze na muktasari wake. Miaka 57 ya uhuru yaadhimishwa leo, Watanzania watakiwa kutembelea kifua mbele.
Fedha hizi zimerejeshwa serikalini.
TAKUKURU Ruvuma yaokoa zaidi ya shilingi milioni 20 na mishahara hewa. Unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri ya Alasiri Lounge, Morning Trumpet na vinginevyo kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download sasa kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter, tukipatikana kwa jina la Azam TV TZ. Leo Watanzania wameadhimisha miaka 57 tangu Tanganyika ilipojipatia uhuru wake Desemba 9 mwaka 1961 kutoka kwa watawala wa Uingereza katika harakati zilizoongozwa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika salamu zake kwa taifa katika kuadhimisha siku hii ya leo, Rais Dr. Magufuli amesema tangu Tanzania ijikomboe kutoka mikononi mwa wakoloni Waingereza imepiga hatua kubwa kimaendeleo ikilinganishwa na kabla ya mwaka 1961. Tupate taarifa kamili.
Tangu tarehe 9 Disemba, Tanzania imekuwa ikiadhimisha siku hiyo ya taifa kwa sherehe na matamasha mbalimbali. Hata hivyo, mwaka huu ikiwa ni mara ya pili, fedha iliyotengwa kuandaa sherehe za uhuru takribani shilingi bilioni 1 zimeelekezwa katika ujenzi wa hospitali jijini Dodoma, huku wananchi wakitakiwa kupumzika na kuitafakari siku hiyo ya uhuru.
Katika kuadhimisha miaka 57 ya uhuru, nimeagiza kuwa fedha zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya sherehe zitumike kujenga hospitali itakayoitwa Uhuru Hospital katika jiji la Dodoma. Kama mnavyofahamu, ili kutekeleza mawazo ya waasisi wetu, serikali imeamua kuhamishia rasmi makao makuu ya nchi yetu jijini Dodoma, na karibu wote wengi wahusika wameshahamia kule. Nimebaki mimi ambapo niko kwenye mpango wa kuhamia hivi karibuni. Hii imefanya mahitaji ya huduma za jamii ikiwemo afya katika jiji la Dodoma kuongezeka. Hivyo tumeamua kujenga hospitali nyingine kubwa itakayosaidiana na hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko Chuo Kikuu cha Dodoma na hospitali ya mkoa wa Dodoma.
Hali kama hiyo pia ilifanyika Disemba 9, 2015. Sherehe za uhuru hazikusherekewa kwa namna ilivyozoeleka, kwani fedha iliyotengwa kwa sherehe hizo zilitumika katika upanuzi wa barabara ya Moroko Mwenge jijini Dar es Salaam ili kupunguza msongamano wa magari katika jiji hilo. Rais Magufuli amekuwa akisisitiza Watanzania kufanya kazi kwa bidii ili kupata uhuru wa kiuchumi baada ya kufanikiwa kupata uhuru wa kujitawala miaka 57 sasa. Amesema pamoja na ukweli kwamba Tanzania imepiga hatua kimaendeleo, lakini bado safari ndefu katika kujenga Tanzania iliyo imara zaidi, yenye amani na umoja, Tanzania yenye maendeleo ya kiuchumi na inayojitegemea, Tanzania ambayo huduma za kijamii zinapatikana kwa urahisi zaidi, Tanzania yenye watu walioelimika na Tanzania yenye watu wenye kipato kizuri. Hiyo ndiyo Tanzania mpya inayotarajiwa.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeokoa zaidi ya shilingi milioni 21 mkoani Ruvuma ambazo zilikuwa zitumike kuwalipa mishahara watumishi hewa na wa serikali kwa miezi mitatu katika sekta ya afya na elimu. Mawazo Mwijengo anatueleza zaidi.
Taarifa hiyo imetolewa kupitia kwa Owen Jason, naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma, alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari wakati wa kutoa taarifa ya robo mwaka katika ofisi za TAKUKURU zilizopo Songea mjini.
Katika sekta ya afya ziliokolewa jumla ya shilingi milioni 21,174,375 kama mishahara hewa Na sekta ya elimu ziliokolewa shilingi 220,000 kama mishahara hewa, ni marejesho ya mishahara hewa. Fedha hizi zimerejeshwa serikalini.
Lakini shauku la watu wengi wangependa kujua maendeleo ya mradi wa ujenzi wa machinjio ya nyama ya ng'ombe unaojengwa katika manispaa ya Songea kwa gharama ya zaidi ya bilioni 3.
Hatujaliona kosa bado kwenye ule mradi wa machinjio, na mradi wenyewe bado haujakamilika. Tatizo tuliloona ni ucheleweshaji, ni kwamba mradi umechelewa kidogo, lakini vitendo vya rushwa hatujavibaini katika ule mradi.
Mwezi wa 7, wa 8 na 9, taasisi hiyo imepokea malalamiko 76, serikali za mitaa zikiongozwa kwa kulalamikiwa mara 15. Mimi ni Mawazo Maijengo, AzamNews, Songea.
Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limesema lipo kwenye mkakati kabambe wa kuimarisha kitengo chake cha huduma za afya kwa kuongeza idadi ya madaktari na wa binadamu ili kuendana na mahitaji yaliyopo hivi sasa. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Meja Gaudens Ilonda amesema kuanzia Desemba 17 mwaka huu wataanza zoezi la kuwaongeza wataalamu hao wa tiba watakaotoa huduma za afya katika hospitali, zahanati na vituo vya afya vya jeshi hilo. Miongoni mwa taaluma zinazotakiwa ni pamoja na daktari bingwa wa meno na wa upasuaji wa mishipa, mkemia, mteknolojia msaidizi na madaktari wa tiba.
Awe ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Halafu pili, sifa ya pili, awe na umri kati ya miaka 18 mpaka miaka 28, isipokuwa kwa wale ambao ni ma specialist au umri wao kidogo utazidi kwa umri tulioutaja. Awe na afya njema kwa maana ya akili timamu pamoja na afya ya kimwili. Awe mwenye tabia njema na nidhamu nzuri. Awe hajawahi kupatikana na makosa yoyote ya jinai katika mahakama yoyote ile, na awe hajawahi kuhukumiwa kifungo jela.
Rais Donald Trump wa Marekani. Unaendelea kuangalia Habari Wikiendi, uko nami Ivona, nitarejea baada ya muda mfupi. Karibu kwenye Habari Wikiendi, tunaendelea tena nami naitwa Ivona Kamuntu. Mwaka mmoja baada ya kumchagua Rais Emmerson Mnangagwa, Zimbabwe inakabiliwa na mgogoro wa sarafu ukiwalazimisha watu kupanga misururu usiku na mchana kutafuta fedha na mafuta katika kile wakosoaji wanachokieleza kuwa ni hali mbaya ya kiuchumi kulikumba taifa hilo. Tupate taarifa kamili.
Miaka 10 iliyopita sarafu ya Zimbabwe ilipigwa marufuku kutokana na kushuka mno thamani yake ambayo ilifikia zaidi ya asilimia bilioni 1. Na tangu wakati huo miamala ya kila siku ilitawaliwa na matumizi ya sarafu ya dola ya Marekani. Lakini kutokana na ukosefu wa sarafu ya dola, watu wengi nchini Zimbabwe wanatumia sarafu iliyoidhinishwa na serikali inayoitwa noti za dhamana pamoja na fedha kwa njia ya simu ambazo zinawekwa katika akaunti kwa njia ya kielektroniki. Sarafu zote mbili hizo zinashuka thamani haraka dhidi ya dola katika soko haramu. Wananchi wengi wa Zimbabwe kwa sasa wanahama kutoka sarafu moja kwenda nyingine, mara nyingi wakitumia soko haramu, wakati serikali ikilipa mishahara kwa njia ya malipo, njia ambayo baadaye imekataa kuikubali. Mgogoro wa sasa wa kiuchumi umeathiri huduma za hospitali, ambapo madaktari wameingia katika mgomo kwa kutaka kuboreshewa mazingira ya kazi na nyongeza ya mishahara.
There's no point of going back to work where you know that there are no
Hakuna sababu ya kwenda kazini wakati unajua hakuna dawa na huna fedha za kukuwezesha kwenda kazini. Na kuna hali mbaya ya upungufu wa mafuta. Madaktari wanalala kwenye magari yao wakipanga misururu kusubiri mafuta. Unajua hali ni mbaya sana. Na hata kama unajua kuwa sehemu unayoishi si nzuri, pango unalipa kwa sarafu ya dola ya Marekani Na mishahara inatolewa katika noti ya dhamana za serikali. Hali ni ngumu kweli.
It's quite a difficult situation.
Wakati watu wakiingia katika biashara ya soko haramu, mwezi uliopita serikali ya Zimbabwe ilianzisha utaratibu ambao umeelezea kuwa yeyote atakayekamatwa akijihusisha na biashara haramu ya fedha za kigeni atafungwa jela kifungo cha miaka 10.
Ah, it's tight, man. It's not going good, man.
Hali ni ngumu bwana, hakuna jambo zuri linaloendelea. Sina mafuta, nasubiria serikali, nina shughuli ya kufanya, lakini biashara yangu imekwama. Unaelewa ninachosema? Hali ni mbaya. Serikali lazima ijaribu kufanya chochote kwa ajili yetu. Unaelewa ninachosema?
The government tried to do something for us. You know what I'm saying? We are sleeping the queue to find the queue, to find the fuel.
Tunalala katika foleni ya mafuta. Siku moja nikipata mafuta na kwenda kazini. Siku inayofuata baada ya kumaliza kazi na kwenda na kukesha kwenye foleni ili asubuhi inayofuata nipate mafuta.
So that next morning I get the fuel.
Rais Emmerson Mnangagwa ambaye alishinda katika uchaguzi wa mwezi Julai mwaka huu alitangaza kuwa nchi hiyo inakaribisha uwekezaji. Lakini kwa sasa wananchi wanauliza kilichobadilika ni nini katika uchumi wa taifa hilo ambalo siku za nyuma ilikuwa na uchumi mzuri barani Afrika.
Basi hayo ni ya Zimbabwe. Hapa Tanzania, Watanzania wametakiwa kujenga utamaduni wa kununua bidhaa zinazozalishwa na viwanda vya ndani ili kuwaendeleza wawekezaji wa hapa nchini na kuichangia nchi kimapato. Rai hiyo imetolewa na mkurugenzi msaidizi wa idara ya maendeleo ya viwanda Eli Pallangyo wakati akifunga maonyesho ya tatu ya viwanda yanayofanyika kila mwaka katika viwanja vya Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Amesema bado kuna kasumba ya Watanzania wengi kupenda kununua bidhaa za nje bila ya kujua athari zake katika uchumi na nchi husika.
Uwezo ukasema unazalisha kitu ambacho hutumii. Penda chako. Unaponunua bidhaa inayozalishwa Tanzania, unawapa ajira wa Tanzania, unalipa mapato, unajenga serikali, serikali inapata mapato. Yale mapato ndio ambayo yanajenga barabara, yale mapato ndio yanajenga mahospitali, yale mapato ndio yanaweka umeme na maji. Sasa unaponunua kitu kutoka nje kwa jinsi yoyote ile, ni kwamba unatoa ajira kwa vijana wa nchi ile ambayo bidhaa inatoka, lakini pia unajenga serikali na uchumi wa nchi ile ambayo inatoka.
Kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka huu kumekuwepo na ongezeko la washiriki. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kuhamasisha wenye viwanda kuweza kushiriki katika haya maonyesho na pia kuhamasisha Watanzania kuweza kuja kuona hizo bidhaa zinazozalishwa ili waweze kujenga hamasa katika kuinunua.
Hatujafanya biashara yoyote na watu wanaonekana kwamba hawajui chochote kinachoendelea.
Wateja wameshindwa kuja ndani kwa sababu ya matangazo hamna.
Wakulima wa kahawa wa tarafa ya Mwese wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wanatarajia kunufaika na kilimo cha zao hilo linalolimwa katika ukanda huo wa juu baada ya kupatiwa msaada wa miche 2000 ya kahawa aina ya Rabika ili kuboresha kilimo hicho. Zao la kahawa ni miongoni mwa mazao matano yanayopewa kipaumbele na serikali ya wilaya ya Tanganyika na ni zao la biashara pia. Kibada Ernest anatuarifu zaidi.
Wakulima wa zao la kahawa kutoka vijiji vya Lugonesi, Mwesi na Rwega ambavyo vinalima kwa wingi zao hilo la kahawa wanazungumzia jinsi watakavyonufaika na miche hiyo iliyotolewa.
Lengo kubwa ni kupokea hili kwa sababu ni zao linaweza kukupeleka mbele zaidi kuliko mazao mengine tunayolima kila wakati.
Alau mkulima wa kawaida aanzie miche 500. Miche 500 kwa mkulima wa kawaida, hata kama hana fedha ya kujitoa yeye na familia yake, anaweza akamudu.
Na nikipendekeza vijana wenzangu na wataka wafike hapa, lakini hawataki wenyewe.
Mwenyekiti wa bodi ya kahawa AMCOS Adolf Andrew anazungumzia walivyofanikisha upatikanaji wa miche hiyo ya kahawa ya kisasa.
Mwanzo tulipokea miche kutoka shirika lisilo la kiserikali la Stabex ambalo lilitufadhili mbegu na vifaa vyote hivi unavyoviona, vijafafa na viriba. Lakini pia tulishirikiana na halmashauri kuendelea kutunza kitalu hiki.
Viongozi mbalimbali wakazungumzia swala hilo.
Afisa kilimo, lakini uongozi wa bodi AMCOS kuhakikisha kwamba miche hii inakwenda kwa wakulima kama tulivyokubaliana, kama mlivyopanga.
Asante.
Lakini zaidi ya hapo kuna miche 10,000 Iko kwa mkulima mmoja kule.
Ndio.
Chukuliwa na niombe gharama zake ziletwe halmashauri.
Tarafa ya Mwese wilayani Tanganyika mkoa wa Katavi ni moja ya tarafa inayoongozwa kwa umaarufu wa kilimo cha kahawa pamoja na mazao mengine. Kibada Enes Kibada, AzamNews, Katavi.
Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Musoma MUWASA imesema tangu mwezi Machi hadi Desemba mwaka huu imewakamata watu 7 kwa wizi wa maji na kwa sasa ipo mbioni kufanya operesheni kubwa ya kuwabaini wezi wa maji. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo Mhandisi Robert Mponya amesema kukamatwa kwa watu hao ni kutokana na taarifa mbalimbali ambazo mamlaka hiyo inazipata kutoka kwa raia wema.
Tunazo kesi kadhaa, kwa mfano toka mwezi wa tatu mpaka sasa mwezi wa 12 tuna kesi kama 7 ambazo na bahati nzuri kesi hizi zinatokana na wasamaria wema. Kwa mfano juzi juzi mwezi wa 8 kama sikosei, tulikamata hoteli kubwa tu hapa mjini, Peninsula Hotel. Ina maana alitafuta mtu ambaye ni fundi, akaenda akatepu bomba kubwa la milimita la inchi 2, bomba la mtaa, kalitepu lote akaliekeleza kwenye hoteli yake. Kwa hiyo akawa na muda mrefu anatumia maji bila kulipia, kinyume na utaratibu. Na bahati mbaya baada ya kufanya uchunguzi ikagundulika kwamba hata huduma ya maji alikuwa amesitishiwa. Kwa hiyo ni kweli kwamba vishoka wapo, na bahati mbaya sana masuala ya wizi wa maji wakati mwingine yanahitaji usiri.
Mhandisi Robert Mponya, kaimu mkurugenzi mtendaji MUWASA. Shule ya sekondari ya Kutwa Itiji iliyopo katika halmashauri ya jiji la Mbeya imeibuka mshindi wa jumla kwenye mashindano ya tuzo za walimu kwa shule za serikali za jiji hilo kupitia matokeo ya kidato cha 4 kitaifa kwa somo la fizikia peke yake, ikishindana na shule kongwe za Iyunga na Mbeya Day. Tuzo hizo zimetolewa na taasisi ya Tanzania Yangu Entertainment inayojishughulisha na masuala mbalimbali ya kijamii ikiwemo elimu, uzalendo na kukuza vipaji vya vijana. Kakuru Msimu ana taarifa kamili.
Shule 31 za jiji la Mbeya zimeshiriki kwenye tuzo hizo ambazo ni mara ya kwanza kufanyika. Hii ni baada ya kuzinduliwa na Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson Julai 14 mwaka huu.
Katika somo la physics, kuangalia uwiano wa mwaka 2016 na uwiano wa mwaka 2017 kutafuta wastani, ikaonekana kwamba shule ya Itiji ndio imefanya vizuri katika kuliko shule kuliko masomo mengine yote. Kwa hiyo ndio maana tumeitunuku kwa heshima kubwa kwamba wawe ndo washindi wetu au ndo wabebe Champion Teacher Award kwa mwaka wetu.
Kufanyika kwa mashindano hayo kumetajwa kuwa chachu ya walimu kujituma, lakini kutolewa kwa zawadi binafsi kwa walimu na wanafunzi kutaongeza ari ya kufanya vizuri zaidi.
Tuzo hii maana yake tutaitangaza ya wanafunzi, tutabidi tuipe hamasa zaidi kwamba mtoto atakayekuwa wa kwanza, atakayeingia kwenye 10 bora, wa kwanza mpaka wa 10, tutamzawadia milioni 1, lakini baadaye tutapanda zawadi.
Binafsi kwa siku ya leo nimeshinda kwenye tuzo ya professionalism na nimekuwa mshindi wa kwanza. Najisikia raha sana kwa sababu naamini katika mambo, kila jambo ninalokuwa nalifanya nafanya kwa ufanisi na kwa ubora wa hali ya juu ili kutoa matokeo makubwa.
Tuzo hizo zimekabidhiwa na mkuu wa wilaya ya Mbeya William Mtinika. Kulingana na mashindano hayo, mshindi wa kwanza amejinyakulia pesa taslim, ngao na cheti, lakini swali pekee linabaki kama Itiji itaendelea kung'ara ama la kwa mwaka ujao. Kakuru Msimu, AzamNews, Mbeya.
Jamal Hashim yupo hapa tayari kutupa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Na huu ni utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Hakika leo jiji la Dar es Salaam palikuwa na hali ya ujoto sana, na hiyo hali hiyo tuliisema jana, lakini usiku huu na hapo kesho hali itaendelea kwa hivyo hivyo, lakini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo katika maeneo yote ya pwani ya kaskazini. Hali hii vile vile tunaitarajia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Ukanda huu wa ziwa Victoria wote hadi magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma pamoja na Tabora tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zaambatana na ngurumo za radi. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tutakuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo. Hali hii vile vile tukitarajia katika mji wa Sumbawanga. Maeneo mengine yaliyobakia tunatarajia kuwa na hali ya mvua katika baadhi ya maeneo.
Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, ukitokea kaskazini, na kwa pwani ya kaskazini kusini utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea huku kaskazini mashariki. Hali ya bahari kwa ujumla tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bugdha kwa safiri na hali kadhalika wavuvi. Hapo kesho sasa, jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, isipokuwa hapa katika jiji la Dar es Salaam tunatarajia kuwa na hali ya ujoto ujoto fulani hivi. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote, huku mkoa wa Kilimanjaro hali kadhalika utakuwa na hali ya ujoto ujoto fulani hivi. Ukanda wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yote hapa, huku ziwa la Victoria likiwa shwari kabisa lisokuwa na bugdha na mawimbi hayana shida kabisa. Magharibi mwa nchi yetu katika maeneo yote haya tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zilizoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua katika baadhi ya maeneo. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, siku mbili hivi miji hii imeanza kupata mvua na mvua hizo zimekuwa zikiambatana na ngurumo za radi. Wakati Morogoro tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Na sasa tumalizie, twende kule maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu, tutarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Pwani ya kusini hali kadhalika tukitarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua. Hakika maeneo mengi ya nchi yamebarikiwa kuwa na mvua kwa siku ya kesho. Huu ni utabiri wa hali ya hewa, nami ni Jamal Hashim. Alamsiki hadi wakati mwingine tena, asante.
Naam, kwa utabiri huo wa hali ya hewa, nami naitwa Ivona Kamuntu, tunakutakia mapumziko mema. Basi kesho ni siku ya kazi, tuamke vyema. Panapo majaliwa, kesho.